Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tena katika darsa maalum kwa lengo la kujuzana, kufundishana na kuilmishana na kupeana fawaid ambazo kama utazisimamia faida hizo, huenda Allah tabaraka wa taala akakuvua mazito na mazonge mazito ambayo yamekusibu, na huenda Allah tabaraka wa taala akajalia neema katika afya ya mwili wako biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, na leo nitakupa faida iliyokuwa bora ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka katika asali ambayo inawezekana kila siku unaiona, inawezekana ukawa nayo, inawezekana asali hiyo kila siku unaitumia, lakini hujui namna gani inapaswa wewe kuitumia, namna gani inaweza kukuondoshea mashaka na madhara ya aina mbalimbali, na vipi utakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ukimsoma Allah tabaraka wa taala katika Suratu Nahli, ukienda katika aya ya 69, Allah tabaraka wa taala anasema, nami nitakwenda mahalu shahid, katika sehemu maalum ambayo nakusudia kuieleza sehemu hiyo siku ya leo, ili kadhalika uone namna gani unaweza kuitumia asal, na vipi asali inaweza kuwa ni ponyo kwako, na vipi asali inaweza kuwa ni tiba kwako, lakini kadhalika vipi asali inaweza kuwa ni kinga kwako biidhnillah tabaraka wa taala. Al-Imamu al-Baihaqi anasema sifatul ilmi al-inkishaf wa laysa al-ilzam. Anasema al-Imamu al-Baihaqi ya kwamba sifa ya ilmu ni ile ambayo wewe unapojua jambo na si kulazimisha kitu hata kama hakipo katika maarifa yake. Mmoja katika ahlul ilmi ndo akasema ya kwamba mtu yoyote ambaye anayefanya matukio bila kuwa na ilmu, kwa maana ukawa unafanya mambo bila kuwa na ilmu, ni sawa na mtu ambaye aliye na mguu lakini aliye na kiatu lakini hana mguu, katika hali za namna hiyo. Hivyo biidhnillah tabaraka wa taala, tukwambie ewe ndugu yangu, bila shaka fata darsa hizi upate kujifunza na kujua namna gani utaweza kujinasua katika mashakili ya aina mbalimbali kupitia vitu ambavyo vilivyoelezwa kwa mujibu wa Qur'ani na vilivyoelezwa kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema katika kuieleza asali, kuna aya takriban kadhaa ndani ya Qur'an, nami nitagusa moja tu biidhnillah, alafu twende sambamba ukaone namna gani basi unaweza kuondokewa na mashaka makubwa biidhnillah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah tabaraka wa taala anaielezea asali na kumweleza nyuki ambaye ndio sifa yake kutengeneza asali. Allah anasema yakhruju min butuniha sharabun, kinatoka katika tumbo lake kinywaji maalum, kinywaji hicho mukhtalifun alwanu, ambayo rangi zake zinakuwa zimetofautiana tofautiana. Ipo asali ukiitazama rangi yake inakuwa ni rangi ya manjano, ipo baadhi ya asali ukiitazama rangi yake inakwenda kuwa rangi nyekundu, na baadhi ya asali ukiitazama rangi yake inakwenda kuwa rangi ya kijavu, ya kijani, wa halumma jarra, na kuendelea katika hali za namna hiyo. Ndo Allah tabaraka wa taala anasema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu.
Ya kwamba inatoka katika tumbo la mdudu huyo ambaye si mwingine bali ni nyuki, inatoka kinywaji ambacho Allah amekisifia kwamba kina rangi tofauti tofauti, lakini ndani ya rangi hizo, ndani ya rangi hizo na ndani ya kinywaji hicho, shifaun linnas, kuna ponyo katika maradhi ya watu. Yaani wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye una maradhi, wewe ambaye una mashakili ya aina kadhaa, kumbe kupitia asali inawezekana wewe kupona biidhnillah, lakini kwa utaratibu wa hali ya aina gani? Hapa ndipo ambapo nataka twende biidhnillah tabaraka wa taala, ili kadhalika twende ukaone makubwa yanayopatikana katika ilmu pindi utapoifahamu vema asali na kuifahamu maana yake, sio kwa kuijua tu kwamba inauzwa mahala fulani, la, bali kuifahamu ni kujua Allah amewekeza nini katika hiyo asali, na je, katika hichi alichokiwekeza Allah ndani ya asali hiyo, ipi ambayo kwako ni bora na katika matumizi ya hali ya aina gani, ili wewe ukathibitishe yaliyosemwa na Allah na yale yaliyosemwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, yupo mtu ambaye mimi nimemsilimisha biidhnillah kwa darsa hili, baada ya kulipata darsa hili akalifanyia kazi kutoka kwetu na Allah akamjaalia ponyo. Mtu yule alikuwa si Muislam, alhamdulillah, ametamka shahada na sasa ni Muislam na anaifuatilia Qur'an, anaisoma Qur'an, na tunakwenda katika kumwelekeza na kumfundisha biidhnillah harfan biharfi, kwa maana harfu kwa harfu iliyo ndani ya Qur'an, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Allah anasema fihi shifaun linnas, ya kwamba ndani ya asali na rangi zake tofauti tofauti Allah amejaalia kuna ponyo kwa watu kutokana na maradhi yanayowasibu watu. Kumbe asali ina nafasi bora ya kutibia na kumaliza mashaka yao biidhnillah. Allah anasema inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun, hakika yote hayo ni ishara tosha kabisa kwa watu ambao wenye kukaa kisha wakatafakar katika yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana maneno ya mwisho wa aya hii ikaja yatafakkarun, aslul kalima fakara, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alkafu litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara fakakara. فأسكنت كاف الأولى لأن يكون مدغم ومدغم فيه فصار فكر، ثم أدغمت الكاف في الكاف فصار فكر يفكر تفكيرا، ثم زيد في أول التاء للتكلف فصار يتفكر، فأدغمت في الآية فصار إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Katika mazingira kama haya, nataka sasa niweze kuingia katika darsa la kuiona hii asali na baadhi ya maradhi, vipi inaweza kutibia, vipi inaweza kumaliza mashaka na matatizo yako kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ukimsoma mmoja katika ulama wanavyoni wakubwa ambaye kadhalika ni Dr. Ahmad Mustafa Mutawal katika kitabu chake Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badil, lakini kadhalika hata ukienda kumsoma bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn al-Qayyim, huyu bwana naye ameeleza kwa ufasaha katika kitabu chake Tibu Nabawi, pameeleza kwa ufasaha namna ya matumizi ya asal, vipi inaweza ikaondosha maradhi na mashaka yako. Fata taratibu tutakazoelekeza ukiwa nyumbani kwako wewe na familia yako, Allah atajalia ponyo ya kutosha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na leo tutakwenda kutazama al-amradu allati yualijuha al-asal, maradhi ambayo kwayo mwanadamu akiwa nayo basi matumizi ya asali kwake yanawezekana yakawa ni daktari alokuwa bora, daktari ambayo ana uwezo wa kusimamia na kutibu kisha kumaliza maradhi hayo biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini ni wewe kwenda katika utaratibu tutakaoelekeza kwa hurma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa taratibu zake, kila kitu kinakwenda kwa maarifa yake, na kila kitu kinakwenda kwa ujuzi wake, ili mambo tu yaweze kufikia katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Moja miongoni mwa maradhi ambayo yanaweza yakatibiwa kwa asal ni amradul jihazi lhadhami, ni maradhi yote ambayo yanayoweza kumsibu mwanadamu na hasa katika system ya umeng'enyaji. Kwa maana kuna mtu anakula vizuri chakula lakini haja hapati. Kuna mtu anakula chakula vizuri lakini choo hapati. Hii ni katika mashakil ambayo inawezekana yakawa yanashambulia mashakili haya katika kitu kinachoitwa jihazul hadhami, katika sistimu nzima ya masala ya umeng'enyaji wa chakula. Sasa vipi asali inaweza ikawa ni tiba kwako? Vipi asali inawezekana ikawa ni daktari bingwa kwako? Vipi asali inawezekana ikawa ni ponyo kwako dhidi ya mashaka haya biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema jambo la kwanza katika maradhi au shida ambazo zinaweza zikashambulia katika ile tunaita jihazul hadhami, kwa maana sistimu nzima ya masala ya umeng'enyaji, tunasema kitu cha kwanza ni kitu kinachoitwa alhumudha, yani mtu kuwa na gesi nyingi iliyoambatana na asidi nyingi katika sehemu ya tumbo lake. Yaani wewe ambaye una mashaka na matatizo ya kuwa na asidi nyingi tumboni, biidhnillah tabaraka wa taala, hii ina uwezo wa kufanya kukosa kupata haja. Sasa kwa kutumia asali inawezekana Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akaondosha mashaka haya na akakujalia ponyo ya kudumu biidhnillah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiyo ambaye aliyesema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah tabaraka wa taala ndiyo ambaye aliyosema kutokana na mdudu anayeitwa nyuki, Allah amemjaalia hutoka katika tumbo lake au katika matumbo yao hawa wadudu wanaoitwa nyuki, Allah huitoa asali yenye asili ya rangi tofauti tofauti, na ndani ya asali hiyo kuna ponyo kutokana na maradhi ya watu, na yote hayo ni ishara tosha ya kumjua Allah tabaraka wa taala, lakini ni kwa watu maalum, wale wenye kukaa na kutafakar, hao ndio watajifunza mambo ya msingi biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, alhumudha ni ziada ya asidi au kuzidi kwa kiwango kikubwa cha gesi katika mwili wa mwanadamu. Wewe ambaye una kiwango cha gesi, wewe ambaye una kiwango cha asidi iliyozidi katika tumbo lako, tunasema wadhalika yablu fassa thaumin ala riq. Ni vizuri sana kwa mtu mwenye mashaka haya ameze punje moja ya kitunguu thaumu ala riq, katika mfumo wa dozi. Maana yake unameza asubuhi, unameza mchana na unameza jioni. Ma tanawul nisfi kubi asali nahli, pamoja na kutumia, yani unameza punje moja alafu unachukua nusu ya glasi ya asali alafu unakunywa, kisha mchana unafanya hivyo na kisha jioni unafanya hivyo. Tumia katika utaratibu huo. Allah tabaraka wa taala kwa hurma na utukufu wake, Allah tabaraka wa taala atakwenda kuondosha gesi iliyozidi katika sehemu ya tumbo la mwanadamu. Allah tabaraka wa taala atakwenda kuondosha ile asidi iliyozidi katika tumbo la mwanadamu, na hivyo utakuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Tumia taratibu hizi, utaona maajabu makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Allah, haya yanayosimuliwa hapa, wallahi ya Rabbi, hujayaumba hivi hivi tu kwa mchezo au upuuzi. Ya Allah, tunakuomba tulinde na tunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam, kwa sababu Qur'ani imesema kweli. Na ndio maana mmoja katika ulama akasema maneno mazito, akasema Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabihi aqwa wa aqwa qila talat bihi shamsul huda lilwara faabalaha wasfu lkamali ufulan. Akasema kadhalika, huyu bwana anasema maneno makubwa haya, anasema Allahu akbar, bila shaka Allah ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Anasema inna dina Muhammadin wa kitabihi aqwa wa aqwa mqila, hakika dini ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na kitabu chake kwa maana Qur'ani Ni kitu ambacho kwanza ina nguvu sana, lakini kadhalika na maneno yake yote ni maneno ya kweli ambayo yalokwenda shule kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Akasema mtaalamu huyu katika maneno makubwa na maneno mazuri na ya busara, akasema talaat bihi shamsul huda lilwara, kupitia kitabu hicho cha Qur'ani limechomoza kupitia ndani ya Qur'an jua linalotoa mwangaza kwa viumbe. Kwa maana yoyote atakayesoma Qur'an, Qur'an itamwangazia katika hali za namna hiyo. Faabalaha wasfu lkamali ufulan, kwa mazingira kama haya sasa basi Qur'an isifie namna utakavyoisifia, siku zote utaona bado haijafikia mwisho katika wasfu na sifa zake. Lakini akasema bwana mkubwa, walhaqu ablaja fi shari'atihi allati jamaat furu'an lilhuda wa usula. Akasema kadhalika kupitia hii Qur'ani imebainisha haki katika misingi yake, misingi ambayo inampelekea mwanadamu kufikia katika yale makasidi yanayokusudiwa na kadhalika kumfikisha mwanadamu katika malengo yaliyokuwa bora. Sasa mwisho akasema maneno makubwa ambayo nawe nataka uyashike maneno haya, alafu twende sambamba tukayafanyie kazi yaliyosemwa ndani ya Qur'an. Bila shaka tutaona makubwa na mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anayadhihirisha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Bwana mkubwa huyu akasema la tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu talaa as-sabahu fatfa'il qindila. Bwana mkubwa huyu akasema msitaje vitabu vya kale vilivyotangulia, kwa maana usitaje Taurati, usitaje Zabur, usitaje Injili katika vitabu ambavyo vilivyotangulia mbele ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa nini tunasema hivyo? Akasema bwana mkubwa, talaa as-sabahu fatfa'il qindila, tayari imekushachomoza asubuhi, nuru ya jua imekushawaka. Sasa kibatali kina kazi gani? Yaani imefananishwa Taurati, Injili, Zaburi ni sawa kilivyo kibatali katika wakati wenye kiza. Kibatali kinaweza kuangazia wakati wenye kiza. Sasa tayari imekushachomoza jua, nuru imetawala kote. Sasa fatfa'il qindila, zima kibatali, akina haja katika wakati kama huo. Maana yake unayo, inakuangazia kila jambo, inakueleza kila namna ya mafanikio. Fatfa'il qindila. Sasa wewe kung'ang'ania na kibatali cha kazi ya aina gani? Biidhnillah, njoo katika Qur'ani bwana. Qur'ani ndio mpango mzima. Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya tunakuambia wewe ambaye una mashaka katika sistimu nzima ya masala mazima ya umeng'enyaji wa chakula, wewe ambaye choo hupati vizuri biidhnillah, gesi imezidi, asidi imezidi katika mwili wako, tunakuambia tafuta punje moja ya kitunguu thaumu, utaitumia kwa riq katika utaratibu wa dozi, kwa maana punje moja asubuhi, punje moja mchana na punje moja jioni. Alafu kadhalika nusu ya glasi ya asali asubuhi, nusu ya glasi ya asali mchana, nusu ya glasi ya asali jioni. Biidhnillah tabaraka wa taala, tumia taratibu hii, sistimu nzima ya masala ya umeng'enyaji wa chakula kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala itakaa katika mustawa uliokuwa bora. Na hapa bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ni kweli ya Rabbi uliosema ndani ya Qur'an, nimeyatumia manfaa, nimeona khairati nyingi nimeziona, na mengi yameniepuka katika maradhi na shadaid za aina mbalimbali. Haya kayafanyie kazi, ay Allah atakujalia kila la khair. Lakini kitu cha pili ambacho ni katika mashaka mazima anaweza kuisibu sistimu nzima ya jihazul alhadhami katika suala zima la masala ya sistimu ya umeng'enyaji ni kitu kinachoitwa al-ishal. Mwanadamu ambaye ana mashaka ya kuwa anaharisha mara kwa mara, yani mara kwa mara anaharisha, huyu mwanadamu naye kwa kutumia asali kwake inawezekana ikawa ponyo, ikawa tiba, na akawa ni daktari bingwa katika maradhi haya ya kuwa mtu katika hali za namna hiyo. Je, unatumiaje katika utaratibu wa hali ya aina gani? Tunasema bitanawul mil'aqataini kabirataini min asali nahl 3 au 5 marat.
Ya kwamba huyu mwanadamu inatakiwa atumie utaratibu huu, atumie vijiko viwili vikubwa vya asali halisi ya nyuki. Na hapa nakusudia asali halisi ya nyuki, isiwe asali iliyotengenezwa kwa sukari gulu. Tunakusudia asali walioiandaa nyuki. Biidhnillah tabaraka wa taala, tumia vijiko vikubwa vya asali halisi ya nyuki vitatu asubuhi, khamsu maratin yaumia au thalath maratin yaumia, mara tatu kwa siku au mara tano. Tumia utaratibu huo, vijiko viwili mara tatu kwa siku au mara tano. Dumu na utaratibu huu biidhnillah. Kwa yule ambaye ana mashaka ya kuwa ana ishal, anaharisha mara kwa mara, biidhnillah tabaraka wa taala, utaratibu huu lau tadumu nao, bila shaka itafikia mahala utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Atasema ya Rab, bila shaka haujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo. Ya Allah, nakuomba unilinde, uninusuru kutokana na adhabu kali za moto mkali wa Jahannam. Fata Qur'ani ndio mpango mzima na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabarak wa taala. Lakini sehemu ya tatu, al-imsak, ni mtu kuwa ambaye hapati kabisa hiyo haja yenyewe. Kuna mtu ambaye anapata kwa kubabaisha babaisha, kwa kujaa na gesi. Sasa kuna mtu ana kitu kinachoitwa al-imsak, yeye hapati kabisa ile haja katika hali za namna hiyo. Huyu tunasema tudhafu mil'aqatun asalin kabiratin ila kubi min labani dafin sabahan wa masaa. Inatakiwa huyu mwanadamu atumie kiwango cha kijiko kimoja kikubwa cha asali. Chukua kijiko kimoja kikubwa cha asali, changanya katika glasi ya maziwa yaliyochemshwa. Maana yake chemsha maziwa yawe dafi kidogo, kwa maana yawe na uvuguvugu hayo maziwa. Changanya kijiko kimoja cha asali katika maziwa, alafu utatumia sabahan wa masaa, asubuhi na jioni utakuwa unakunywa katika hali za namna hiyo biidhnillah tabaraka wa taala. Wayastamiru ala dhalika hatta shifai tammi biidhnillah. Naendelea katika utaratibu huo, fanya huu ndio utaratibu wako mpaka pale Allah tabaraka wa taala atapokuvua na kuondosha mashaka haya biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu yangu, lau kama utafuata utaratibu huu, bila shaka utakuwa na daktari nyumbani kwako ambaye anaweza kuyakagua na kumaliza maradhi yako biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kitu chengine tunasema alghithyanu walqai, ni mtu ambaye anayepata sana kichefuchefu mara kwa mara anapata kichefuchefu, na yule ambaye anayesibiwa na hali ya kutapika tapika mara kwa mara anaweza kuitumia asal ikamaliza mashaka yake biidhnillah, na hali ikawa sawa katika mustawa na hali ya aina yake. Tunasema tudhafu mil'aqatun saghiratun min alqarnafli an-na'imi au almathun ila kubi min alma bidarajati alghilyan thumma yutlaq liyabruda qalilan. Tunasema huyu mwanadamu ambaye ana matatizo ya kuwa anatapika sana na kusikia sana ghithyan, kwa maana kusikia sana kichefuchefu cha hapa na pale, tudhafu mil'aqatun saghiratun min alqarnafil, huyo mtu inatakiwa atafute kitu kinachoitwa karnafili. Karnafili katika lugha zetu ni karafuu. Tafuta karafuu biidhnillah tabaraka wa taala, tena annaim, maana yake almathun, upate karafuu ambayo iliyosagwa, kwa maana upate unga wa karafuu. Utachukua kijiko kidogo cha unga wa karafuu, utaweka ila kubin minal ma, utaweka katika glasi ya maji, glasi ambayo iliyochemshwa bidarajatil ghilyan, katika kiwango cha nyuzi joto za uchemshaji. Thumma yutrak liyabruda qalilan, kisha utaiacha ipoe, yani utaacha ikae takriban, baada ya kuwa tayari ishachemka, utatoa jikoni kwa muda dakika 5 au dakika 10 katika mazingira kama hayo. Thumma yuhalla bimil'aqatin asalin kabiratin, kisha baada ya hapo sasa utaweka ndani yake kijiko kikubwa cha asali, wa yushrab, alafu mtu atakuwa anakunywa au itanywewa hiyo kabla kulli wajabatin binisfi saa, kabla ya mtu kupata chakula kwa kiwango cha muda wa nusu saa, yani kabla hujala kiwango cha muda wa nusu saa, mtu huyu atakunywa utaratibu huu biidhnillah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala tajalia kila la khair, wayastamiru ala dhalika yaumiyan, na ataendelea hivyo kwa kila siku katika utaratibu huo biidhnillah tabaraka wa taala. Allah ataondosha kichefuchefu, Allah tabaraka wa taala Ataondosha mashaka yale ya kutapika tapika mara kwa mara kwa hurma na utukufu wake Allah. Naomba ndugu yangu jaribu utaratibu huu. Haya ni maelezo yaliyo fasaha. Allah ameeleza katika asal, anasema fihi shifaun linnas, ndani yake kuna ponyo kwa watu. Lakini Allah anasema inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Yote hayo ni ishara tosha kwa watu wenye kukaa kisha wakatafakari ukubwa na uzito katika yale yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala, ambayo bila shaka yana neema tele kwa huyu mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala. Tumia utaratibu huu, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Allah atujalie kila la khair. Lakini kadhalika kitu chingine, qurhatul maida, ni mtu kuwa na vidonda vya tumbo. Yoyote yule ambaye ana vidonda vya tumbo, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa kutumia asali. Asali ina uwezo wa kutibia. Kuna watu wanadanganyana, wanasema ukiwa na vidonda vya tumbo usitumie asali, asali inakwenda kukangua tumboni. Wewe hujui namna gani ya matumizi yake, lakini ukijua namna ya kuitumia asali, asali ni ponyo katika qurhatul maida, vidonda vya tumbo biidhnillah tabaraka wa taala. Unafanyaje katika mazingira ya aina gani? Hapa ndipo naomba unisikilize vizuri ndugu yangu, na utaratibu huu ufanye biidhnillah. Bila shaka ni sawa na kuwa na daktari nyumbani kwako iwapo utafata utaratibu huu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hivyo tunasema tudhafu mil'aqatun min qishri almauzi almujaffafin. Tunasema huyu mwanadamu ambaye anayesumbuliwa na vidonda vya tumbo, kwanza tunamwambia atafute mauzi, ndizi mbivu, yale maganda yake yakaushe vizuri. Baada ya kuyakausha yale maganda, yatwange vizuri, upate unga wa maganda ya ndizi. Ukishapata ule unga wa maganda ya ndizi, kisha utachukua kijiko kimoja cha ule unga wa maganda ya ndizi yaliyokaushwa na yakapondwa au yakasagwa, ila nisfi kubin labanin dafiin, utaweka katika nusu ya glasi ya maziwa ya uvuguvugu. Yani huo unga uliotokana na maganda ya ndizi, tena ndizi mbivu ambayo tayari yameshasagwa na yakawa unga, utaweka katika kijiko kimoja, utaweka katika nusu ya glasi ya maziwa ya uvuguvugu. Thumma yukhlat ma'ahuma nisfu kubin asal, kisha baada ya hapo utachanganya ndani yake nusu ya glasi ya asali. Yani utachanganya ndani yake nusu ya glasi ya asali biidhnillah tabaraka wa taala. Wayamtaziju alkhaliq jayidan, alafu utakoroga vizuri mpaka ichanganyike vizuri biidhnillah tabaraka wa taala. Wayukhadhu minhu miqdara mil'aqatin kabiratin sabahan wa masaa, alafu kadhalika utatumia sasa utaratibu huu kwa kuwa unatumia kiwango cha kijiko kimoja kikubwa asubuhi na kiwango cha kijiko kimoja kikubwa jioni, na utaendelea hivyo hata yatima shifa, mpaka Allah tabaraka wa taala atajalia ponyo. Naomba ndugu yangu, fuata utaratibu huu, wewe ambaye umehangaika sana na vidonda vya tumbo, biidhnillah, hii ni dawa mujarrab. Ndio mmoja katika kanuni za kitibi tunasema la tasali tabiba wasali almujarrab. Siku zote usije ukamuuliza daktari dawa yako ina utendaji wa hali ya aina gani. La, bali muulize mujarrab, uliza je, imeshafanyiwa majaribio? Na je, baada ya kufanyiwa majaribio imeleta natija ya aina gani? Biidhnillah tabaraka wa taala, hapo tutakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, wallahi taratibu hizi ni bora, na kadhalika kwa yoyote atakayezifata taratibu hizi, huyo ameuponya mwili wake, huyo ametengeneza afya ya mwili wake, na huyo amekuwa vizuri katika nataiji zilizokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kitu kingine, al-istisqa, kwa mtu ambaye tumbo limejaa, tumbo limevimba katika hali za namna hiyo, je, tunawezaje kumnusuru mwanadamu huyu kwa kutumia asali? Tufate katika darsa linalokuja biidhnillah, tuweze kuelekeza kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Lakini kadhalika kwa kutumia asali biidhnillah, utatufuata katika darsa linalokuja biidhnillah, tutakwenda kutazama al-amradu aljihazi duri, wale ambao wenye matatizo mazima katika mfumo mzima wa system ya utembeaji wa damu katika mwili wa mwanadamu. Ukianzia moyo na system zake za utembeaji wa damu katika mwili wa mwanadamu, yakiwemo al-amradu sadriya wan nafsi, maradhi ya kifua na kubana kifua, al-influenza, maradhi ya mafua na allergy za aina mbalimbali. Vipi unaweza kujitibia kutumia asali, yakiwemo maradhi ya adurnu asil, kwa maana maradhi ya TB au kifua kikuu kwa kutumia asali. Vipi unaweza kujitibia? Tutakwenda katika darasa lijalo. Aribu, pumu, vipi unaweza kujitibia kwa kutumia asali biidhnillah tabarak wa taala. Kisha baada ya hapo tutakwenda katika amradhul kila wal masalik albauli, yani maradhi ya figo kadhalika na system ya mkojo. Pia tutakwenda kutazama huko vipi unaweza kutibia maradhi kwa kutumia asali. Tutakwenda kutazama iltihabatul borostat, maradhi ya prostate au tezi dume, vipi unaweza kujitibia kwa kutumia asali. Tutakwenda kutazama al-amradul asabi, maradhi ya system nzima ya al-asab, mishipa inapo block ikaziba, mtu akapoteza nguvu za kiume, akapoteza furaha ya ndoa, basi biidhnillah tutakwenda kutazama ni vipi utaitumia asali wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako ili iweze kuponya kutokana na mashaka haya. Lakini asari'u, ile mtu kuwa anaumwa sana na kichwa, anaanguka, anazimia zimia, al-amradu nafsiya, maradhi ya kisaikolojia, lakini amradhu aljarahia, kwa wale ambao maradhi yao yamefikia pabaya, wakaambiwa kwamba ni lazima wafanyiwe operation. Hawa pia tunaweza kuwaponya kwa kutumia asali, lakini kwa taratibu gani? Usikose kutufuatilia katika darsa zetu zinazokuja, utapata maarifa makubwa ambayo kwayo yataweza kukusaidia wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako, utaweza kujiponya na kujinusuru biidhnillahi lkarim. Haya na mengine mengi, fuatilia darsa zetu, khairat kubwa zitapatikana biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.